Haji Manara analia nini? Nilimwambia asipotia agizo langu, nimepata vizuri, kama nabii itamkosti sana, ili mabaya mtoke yote haya. Haji Manara popote alipo atafute shilingi milioni 30.
Eh?
Umeelewa? Ailete mbele ya miguu yangu.
Milioni
30.
Aje kwa nabii.
Aje kwa nabii Mashimo.
Nabii wa mchongo wewe.
Nabii wa mchongo sawa. Lakini je, huu nabii wa mchongo hautimii? Na ngoja nimpigie.
Unampigia simu Haji Manara?
Nimpigie Haji Manara.
Okay. Mtazamaji, huyu ni Nabii Komando Mashimo, na kama mnavyoona moja kwa moja anampandia hewani Haji Manara baada ya kuachwa na bibie Rushayna. Tukasikilize hapo Haji Manara.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, kize babu.
Ruzi.
Ai.
Yes, bana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kufuatilia harakati zetu, au sio? Bwana, ni wasaa mwingine ambao tumeamua tumtafute mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo, anazungumziaje sakata la Haji Manara kuachika? Hiyo ni kwa mara ya kwanza kabisa. Habari ambayo ina trend kwa sasa ni kwamba Haji Manara ameachika, kitu ambacho kinazidi kuzungumziwa sehemu mbalimbali. Tukaona tumtafute mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo anazungumziaje kitendo cha Haji Manara kuachika, kwa sababu Haji Manara kama analalamika sana. Sasa Nabii Mashimo anazungumziaje kitu hicho ambacho kinaendelea kwa sasa? Bwana Nabii Komando Mashimo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina sana mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Sisi kama PTV Tanzania tumeamua tukutafute siku ya leo tuzungumze na wewe machache kidogo. Unaonaje kitendo ambacho amefanyiwa Haji Manara kuachika? Na tunaona kabisa kwenye Instagram Manara analalamika sana, voice note nyingi, malalamiko ni mengi sana kwa huyu mwana Yanga Haji Manara. Mtumishi wa Mungu, na lipi la kuzungumza? Karibu.
Kwanza kabisa turejee kwenye unabii wangu wa miaka mitatu iliyopita.
Ulishawahi kumtabiria Manara?
Huu hapa unabii.
Okay.
Baada ya kunitukana. Huu hapa. So unajua watu waelewe kwanza. Nikitoka unabii, neno la nabii ni sheria, linaishi. Pamoja kwamba mimi ni nabii mdogo, lakini bado Mungu ananitumia kwa viwango vyake. Hii hapa. Hii hapa Haji Manara jichanganya, kanitukana sana, nikamweleza mambo yafuatayo. Kwanza nikamweleza kwa habari ya kufukuzwa Simba.
Okay. Huo unabii ni wa miaka mitatu iliyopita.
Miaka mitatu iliyopita. Huu hapa ni mwezi wa 5 tarehe 22 2019. Huu hapa. Kwanza watu waone aseme anachokitabiri kitu gani. Miaka mitatu.
Wanaotabiri mambo ya
Hiyo ni sauti yake Manara.
So sauti ni Manara mwenyewe anaongea kwa live. Hii hapa.
Mchungaji kwanza na mambo ya mpira.
Huyu hapo Haji Manara.
Anahusika vipi mchungaji na utabiri? Mchungaji kweli anamtii Yesu Kristo anaweza kuhusika na mambo ya kipumbavu ambayo yani uanze kutabiri upumbavu ambao kuhusu mwanzo wala mwisho?
Huyu hapa. Kwamba unabii wangu nikiutoa ni sheria.
Lazima mtu autii.
Ukinitukana mimi sawa, haina shida. Si umenitukana haina shida.
Alikupuuza.
Ukinipuuza haina shida.
Alikuona huna thamani.
Haina shida.
Unabii wako wa mchongo.
Haina shida. Lakini unabii unaotoa lazima utimie. Nikamwambia unafukuzwa Simba, nikamtajia tarehe, mwezi na mwaka. Nikatokea vile vile. Juzi kati hapa akaanza kuoa wanawake watatu, wanne, watano. Yaani amejimamafanya hapa mjini. Nikamwambia mambo yafuatayo. Hapo hakuna nini? Hakuna ndoa. Wanawake wote aliowaoa watakimbia. Ukisoma kitabu hiki kizuri cha Kumbukumbu la Torati 28 huu mstari wa 30. Naomba tu kidogo tuone hapa ninachokisema, alafu watu waseme nao kwamba mchungaji ni wa mchongo au ni wa vipi.
Twende kwa maandiko.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 30 inasema hivi: Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae, utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
Hayo ni maandiko kabisa.
Haya ni maandiko. Haji Manara amepata kazi lakini hajakunufaika na mshahara wake. Wanakuwa rafiki zake na anahonga. Melavu, na mimi nilimwambia haya. Nilimwambia asipotia agizo langu, nimepata zuri kama nabii, itamkosti sana.
Sauti ya nabii.
Kama mnakumbuka kipindi cha nyuma nilitoa pia unabii kwa habari ya mtu anaitwa Harmonize na Kajala. Si niliwaambia mbele ya vyombo vya habari? Kaambia Harmonize hapa hakuna ndoa. Kajala hapa hakuna uchumba. Hakuna chochote. Kila mmoja ameingia kwenye mahusiano kwa kumfaidia mwenzie. Harmonize hana nyota. Umeelewa? Atumie nyota Kajala ili kujiendeleza. Kajala yeye kama ameingia kwenye ile ndoa Harmonize ili avichume vya Harmonize.
Kajala yule.
Nisema vile vile na ametokea vile vile. Sasa leo Haji Manara analia nini?
Nimekosewa mimi.
Nani amemkosea?
Rushayna.
Hapana, Rushayna hajamkosea. Tena akienda kumsema mimi nitaingilia kati.
Ati?
Mimi kama kaka nitatoa tamko.
Tamko jipya mjini.
Jipya kabisa. Kumbuka huu ni dada yangu.
Rushayna huyu.
Anatokea wapi?
Shinyanga.
Mimi natokea wapi?
Sukumani huko huko.
Shinyanga hiyo hiyo. Mebata vizuri. Kajala anatokea wapi? Kwa unachokisema mimi najua. Nitatoa tamko ambalo mwaka huu, umeelewa, atafunga nalo.
Eh?
Yeah.
Tamko la kufunga mwaka hiyo.
Sasa basi, ili mabaya mtoke yote haya, Haji Manara popote alipo atafute shilingi milioni 30.
Eh?
Umeelewa? Ailete mbele ya miguu yangu.
Milioni
30.
Aje kwa nabii.
Aje kwa Nabii Mashimo. Sasa katika hiyo milioni 30 anapokuja nayo nitaitamkia. Kati ya milioni 30, milioni 3 itabaki mguuni mwangu.
27
Atarudi nayo. Sababu tayari itakuwa imebeba nini? Imebeba neno ya kumuinua, ya kuimarisha na kumuondolea mabalaa yote. Kwani hajiulizi? Nimetabiri juu ya kufukuzwa Simba imetimia. Na ikamtajia mpaka mwaka ikafanya ikawezekana. Baadaye ameenda kaenda Yanga. Nikamwambia na Yanga hutokaa.
Mwambia kabisa.
Umeelewa kabisa. Na Yanga inaondolewa. Bahati nzuri achukuliwa Mungu, TFF ikafanyaje? Ikatimiza unabii. Hayuko Yanga, yuko benchi.
Lakini bado tu unabii wako yeye hauthamini.
Sasa unajua sikio la kufa lisikii nini? Alisikii dawa. Mimi namheshimu sana kama mwanaume mwenzangu.
Bugatti.
Ya, lakini tunapokuja kwenye mambo ya kiroho anatakiwa atubu na amini.
Ndio Bugatti, mimi sikuelewi Nabii Mashimo mimi.
Kama elewi shauri yake mwenyewe, mimi sina mengi. Mimi nipo. Waniite mpumbavu, mchoyo Shimo ni mpumbavu, ni mjinga, mwenda wazimu, taira yule, hajiji yule. Sawa.
Nabii wa mchongo wewe.
Nabii wa mchongo sawa. Lakini je, huu nabii wa mchongo hautimii? Huu nabii wa mchongo hautimii?
Au anataka unabii wa aina gani sasa?
Sasa sijui. Na ngoja nimpigie.
Unampigia simu Haji Manara?
Ngoja nimpigie Haji Manara.
Okay. Mtazamaji, huyu ni Nabii Komando Mashimo, na kama mnavyoona moja kwa moja anampandia hewani Haji Manara baada ya kuachwa na bibie Rushayna. Tukasikilize hapo Haji Manara.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom.
Namba haipatikani.
The number you're calling is currently not reachable.
Labda jambo ambalo bado linashangaza watu wengi sana ni pale ambapo Haji Manara anazidi kuvujisha, anazidi kutoa zile voice note, yani malalamiko ni mengi sana. Unadhani labda Haji Manara kwa nini ana haha?
Unajua alikutana na penzi la Msukuma. Katika wapenzi wake wote aliyekuwa anampa raha ni huyo Rushayna.
Rushayna mwenyewe.
Sasa kama alikuwa anakupa raha ndio huyo na ameamua kuondoka, lazima kilifanyaje? Na maandiko yanasema hivi, kama mwanamke akikataa kuondoka, akikataa kukaa na wewe, Basi acha ondoke zake naye mke mwingine.
Sasa malalamiko ya nini haya?
Malalamiko ni maumivu alionayo. Unajua kuachwa, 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 kuachwa. Na nani na mwimbaji mwingine akaimba wimbo nini, anasema nimeachwa si nini nini nini. Nimesema nini nini nini, simu niache nini. Jambo la msingi ni kwamba mimi ni mchungaji wa taifa.
Nabii Komando Mashimo,
Ninachotaka kitu kimoja tu, wakinizihaki na mimi nitawazihaki kwa namna yangu, lakini mimi nataka kusudi la Mungu lionekane kwenye maisha pamoja na miaka ya watu. Kusudi la Mungu linapoonekana kwenye kila jambo, hapo ndipo Mungu anapotukuzwa. Huyu jamaa amenitukana sana. Ilikuwa tarehe 22 mwezi wa 5 2019. Na baada hapo nikampa tamko. Mpaka leo Haji Manara hawezi kushangilia wala kufurahi kwa jambo lolote lile. Ila nina uwezo wa kumtakasa na uwezo wa kumsafisha na karudi kwenye sehemu zake za msingi.
umezungumza kwamba hapa Manara aje na milioni 30, alafu milioni 3 utachukua wewe, 27 atarudi nazo. Labda
Labda
Haji Manara asipopata hizo pesa milioni 30 aje na nini sasa?
shauri yake abaki na shida zake. Milioni 30 kwa jambo moja, milioni 3 ni namba takatifu, haigawanyiki. Yeye atabaki ya milioni 27. Milioni 27 ni namba ya Mungu ya ukamilifu ambayo ifanyaje? Ambayo haigawanyiki. Kwa hiyo milioni 30, milioni 3 itabaki kwenye miguu yangu, miguu ya nabii.
Hivi ukimwangalia mwanamama Rushayna na Haji Manara wanaendana kweli?
Eh?
Rushayna na Haji Manara wanaendana?
Wewe hivi Rushayna utamfasha na nani? Kwa utamfananisha na nani? Labda Beyonce. Yeah.
Beyonce wa Marekani?
Yes. Mwangalie tu hivyo mzuri.
Rushayna.
Mtoto akisukuma. Familia yake ilihamia kule, safi.
Kwa hiyo kwenda kwa yule jamaa wa Yanga mwanamama kama alikosea hivi.
Unajua tu Mungu anataka kumuonyesha kwamba Haji Manara Mungu anaweza kumpa vitu vizuri. Rushayna ukimwangalia mwanamke mwingine labda kama aliyeimba wimbo wa anaitwa nani huyu wa Titanic, aliimba nani yule wimbo? Aliimba wimbo wa Titanic yule. Lakini vile vile kama vile kina Jennifer Lopez,
Nicki Minaj ndio level zake.
kina Nicki Minaj ndio level yake. Huyu bwana Mungu tu alifanya makusudi ili kumuonyesha kwamba ana uwezo kumpa vitu vizuri. Sasa na yeye akashindwa kufanyaje? Kuvizingatia.
Manara akashindwa kuzingatia vitu vizuri.
Lakini akitupu na akaja mbele yangu mbele ya uso wangu Manara, Mungu atampa mke mzuri mwingine zaidi ya Rushayna.
Ati
Yeah. Lakini asipotii kauli yangu akaja kwangu, ataendelea kuwasikia wanawake wazuri tu wanapita.
akaja kwako. Kama maneno mazito hayo nabii.
Ndio hivyo vitu vizuri ataviona vinapita.
Kuja kwako.
Asipokuja kuniona mimi. Tarehe 22 ya mwezi wa 5 2019 ndipo nilipompa unabii juu ya maisha yake.
Hebu tufahamu labda Haji Manara aje kwako lini na asipokuja
Siku yoyote yeye mwenyewe aje leo mwisho wa mwaka, aje mwaka 2030, yeye mwenyewe atajua.
hivi. Uliona kitu ambacho Baba Levo alikisema jana eh?
Sijakiona hicho.
Baba Levo anasema kwamba Manara acha muhao
Unajua Baba Levo si ni shahidi? Si alikuwa pamoja kule Dubai, Baba Levo pamoja na Mwijaku, sote alikuwa kule.
Dubai kule.
Na maana wanajua kilichoendelea. Kwa Baba Levo anajua ukweli kilichotokea.
Alimwambia Manara acha hizo voice note hizo.
Sasa voice note, sasa mwanaume kwa mwenyekiti mamu, unafanyaje kila wakati unatoa voice note? Taza mapenzi na malalamiko. Mwanaume mwenye hekima anayekusudiwa kuinuliwa huwa anakaa kimya. Na kama amekosa maja, amekosa hajakosea, lazima tu ajishushe ili mambo afanyaje yaende mbele.
Mwanangu kuwa kuwa uyaone, na sasa nimekuwa na kweli nayaona, sio magorofa mama, kuishi na watu kazi. E bwana, Kize babu.
Luzi.
Untouchable. Ai,